Na maswahaba, kuna Babi Salam, kuna Babi Abubakar, kuna Babu Umar, milango ile ya kuingilia. Sasa mtu mmoja akamwambia pitia Babu Abubakar, pitia mlango wa Abubakar. Kuna mlango umeandikwa Babi Abubakar, mlango wa Abubakar. Ukipita hapo tukiingia ndani utakuwa umepata sehemu nzuri.
Nafasi.
Siku ile mimi nikaenda nikakaa kuanzia saa 6 non stop, hamna kulala. Ilipofunguliwa tu milango mimi mbio. Hija bwana, nataka uwe kijana bwana. Ibada ya hija ukiwa mzee hauta enjoy.
Ndio maana wakati mwingine waga wakienda umri kidogo umeenda unapata tabu eh.
Yes, of course. Raha ya hija uende kijana, una enjoy sana. Kwanza utumii magari, muda mwingi unatembea.
Unatembea.
Basi mimi nikakimbia taa kama kiberenge. Sasa wakati wale wenye miguvu wanakuja kuni, na wewe wakati unajua kimwili kilikuwa kidogodogo, sio saizi.
Sio kama sasa hivi.
Wakati nimefika pale nimesimama, ile sukuma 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 sukuma, Hamadi wameniweka mbele, mahala ambako mbele kuna ukuta, siwezi kwenda mbele. Mahala niliposimama ndio safu ya kwanza, kulia kwangu nauona mimbari ya Mtume, kushoto kwangu kuna kaburi, na ndio katika nyumba ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Yani nimepata mahala patamu kweli kweli.
Yaani ile sukuma sukuma umeenda kuangukia sehemu sahihi.
Yes. Alafu pale Mtume sasa mafundisho usali rakaa ngapi?
Mbili.
Rakaa mbili sunatil haja, mimi nilipiga 6.
Do.
Sasa mbili mimi za nini? Mbili wanasoma kina Abubakar bwana, hao wanaenda peponi mapema. Mimi nilizipiga 6 pale.